E bwana, kama nilivyokuambia kwamba ile interview ambayo jana Tanasha Donna Oketch ameifanya ni ndefu sana na aliulizwa mambo mengi sana. Sasa kitu ambacho pia aliulizwa ni kuhusiana na kuchangia kwa Mama Dangote kwenye kuvunjika kwa penzi lake. Je, hiyo issue na ukweli ndani yake au rahasha? So unajua tena kuna watu ambao walianza kuzusha maneno kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch ameondoka kwa Diamond kwamba Mama Dangote amechangia asilimia kama 50 90 hivi kuachika au kuachana kwa Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Na watu wengine walisema kwamba Mama Dangote bwana anamcontrol sana mwanaye, na ilifika mpaka sehemu ambapo Mama Dangote akataka sijui kumpeleka Tanasha Donna Oketch kwa mganga kwenda kusafishwa nyota ili azidi kung'ara kwenye career yake ya muziki. Lakini kuna wengine ambao walisema kwamba Mama Dangote alikuwa hataki Tanasha Donna aimbe kwa sababu mwanaye kuimba alafu mke wake naye kuimba inakuwa ni kama vile kaibu fulani hivi kwenye familia, kwamba sasa Tanasha Donna Oketch tena akiondoka kwenda kwenye show kule kuanza kushikoshikwa kwenye jukwaa na nini kukatika kiuno, alafu ni mpenzi au ni mke wa star kama vile Diamond, inaonekana kama design kama heshima hivi haipo tena, au sio? Yani kanakuwa kapo ka au special fulani hivi kwa mwanamke wa Diamond. So unajua tena mwanamke wa Diamond manake anatakiwa awe na ka special fulani, yani si mwanamke yule wa kuonaonwa tu muda wote mtu ambao akijisikia, lakini anakuwa ni mwanamke ambaye anatulia ndani, anaonwa kwa wakati maalum. Kwa hiyo watu wanakuwa wanatamani kila muda kumuona Tanasha, lakini kwenye mziki manake ni kwamba kila siku utaenda kwenye show. Utaenda kwenye show kule utakatika kwa mashabiki, utafanya nini? Sasa Mama Diamond hicho kitu alikuwa hakitaki. Lakini vile vile wambea walileta za chinchini kwamba Mama Dangote pia anakuwa anatumia ma-ex wa Diamond kumuumiza Tanasha Donna Oketch. Yani kama kipindi kile ambapo alikuwa ameenda kule nchini Dubai, tulimuona Official alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye pia ni alienda kule kwenye show hiyo ya Diamond. Watu wakaanza kujiuliza kwamba Official kapata wapi pesa ya kwenda mpaka nchini Dubai kwenda kwenye show ya Diamond? Kuna nini ambacho kinaendelea? Baadaye wakaja kuonekana Official pamoja na Diamond wako backstage wakila burudani na nini na vitu kama vile. So watu wengine wakaja wakasema kwamba Official kapewa pesa na Mama Diamond ili aende Dubai kwa ajili tu ya kwenda kule na kuonekana yupo na Diamond, wapige pige mapicha manini mavideo wachukue, alafu aposti Instagram ili Tanasha Donna akiona basi achukie aondoke. Lakini vile vile kuna story nyingine kwamba Mama Diamond bwana, kuna kipindi ambapo aliondoka ye pamoja na familia yake kwenda, yani alitoka nyumbani kule Madale kwenda kwa Tanasha Donna Oketch pale Mbezi, ambapo alikuwa amepanga ye pamoja na Diamond pamoja na Nasibu Junior. Kwa Mama Diamond alitoka pale Madale kwenda kumtembelea Tanasha na kumsalimia mjukuu wake ambaye ni Nasibu Junior. Lakini alipofika kule inadaiwa kwamba huyu Tanasha Donna Oketch akaenda kumraza mtoto chumbani, kwa sababu Nasibu Junior baada ya kuona kwamba watu wamekuwa ni wengi kusalimiana salimiana vile na nini, unajua kelele kelele za hapa na pale lazima zinakuwepo, au sio? Za siku bwana, sijui nini mko hapa sijui. Sasa kale katoto kaliposikia kelele kelele zile kakaanza kulia bwana. Kwa hiyo Tanasha ikabidi akamraze mtoto chumbani, lakini alipofika kule katika kumlaza mlaza kwake akashangaa na yeye kapitiwa na usingizi. Unaona eh? Kwa baada ya kupitiwa na usingizi alafu wageni wapo sabreni, ikaonekana ni kama vile amefanya dharau kwa Mama Diamond, au sio? Kwa kama amefanya dharau kwa Mama Diamond, ikabidi Mama Diamond aondoke yeye pamoja na watu wake ambao alikuja nao, na wakafungiana sijui simu, kila mmoja akamblock mwenzake, hakuna tena ambaye alitaka wazungumze chochote, labda wakutanie Insta. Sasa ni mambo mengi yaliyokuwa yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini kikubwa ni kwamba Tanasha Donna Oketch kaweza kufunguka alipoulizwa kwamba vipi bwana, wanasema kwamba kudeti na mwanaume ambaye ni mtoto wa mama ni kazi kweli kweli. Wewe Mama Dangote alichangia vipi kuvunjika kwa penzi lako? Kitu ambacho Tanasha Donna Oketch alikiongea ni kwamba mwanamke yoyote yule ni lazima, yani sio ombi, ni lazima kumheshimu mama wa mume wako. Kwa mwanamke yoyote yule ni lazima kumheshimu mama wa mume wako. Unajua Tanasha Donna Oketch sometime aga anaongea, yani akiulizwa kitu anaongea vitu in general, yani anaongea vitu kwa kuhusisha watu wote, ajiongelei mwenyewe.
Kwa hiyo alipoulizwa hivyo akasema kwamba ni lazima, yani sio ombi kwamba kwa kila mwanamke kumheshimu mume wa mama wa mume wako, lakini anasema kwamba inapofika sehemu unamuona mama anataka kuingilia sana mapenzi yenu, yani anavuka mipaka. Unajua zile hata katika mahusiano kuna mipaka ambayo mama mtu anatakiwa aingie na kuna mipaka ambayo mama mtu atakiwi kuivuka, au sio? Kwa hiyo manake ni pande zote mbili, kwa mwanamke na kwa mwanaume. Mama wa kila mpenzi, manake mama wa mwanaume na mama mwanamke wote wana haki ya kuingilia mapenzi yenu, lakini sasa isiwe ile too much, unajua zile ya isiwe ile too much mpaka yani anaingilia vitu ambavyo havimuhusu. Alafu akadai kwamba kuna wakati ambapo mama Diamond alifanya vile, yani akaingilia sana mapenzi ambayo yalikuwa ni ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch, mpaka sasa akawa anaingilia vitu ambavyo havimuhusu. Alafu Diamond alikuwa anakaa kimya, yani hawezi kumwambia mama yake kwamba mama bwana, mbona hapo umevuka mipaka, labda hivi vitu havitakiwi kuingiliwa, labda hivi vitu ni vya kwangu na Tanasha Donna Oketch, labda mama komea hapa hivi. Diamond hicho kitu alikuwa hawezi kukiongea, so alikuwa amekaa tu kimya na kumwacha mama yake akizidi kuingilia kabisa penzi la Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond. Nikirudi nyuma na haya maneno ya Tanasha Donna Oketch yanaonekana kabisa yanapingana na maneno ambayo Juma Lokole pamoja na Aristote walikuwa wakiongea. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba mama Diamond ni mtu ambaye hajihusishi kabisa na mwanamke yoyote ambaye yupo na mtoto wake. Yaani kiufupi ni kwamba mama Diamond hajihusishi kabisa kwenye mapenzi ya mwanae. Yaani yeye yupo busy na mambo yake, vile vile mwanae yuko busy na mambo yake vile vile, au sio? Kwa hiyo Juma Lokole alisema kwamba ni mara chache sana utamkuta mama Diamond ametoka pale kwake Madale kwenda kule Mbezi kwenda kumtembelea Tanasha Donna Oketch. Ni mara chache sana. Unaona, Juma Lokole ndivyo alivyosema, lakini Tanasha anasema kwamba mama Diamond alikuwa amevuka mipaka bwana. Yaani unajua unaweza ukamthamini mtu, ukampenda mtu, ukamheshimu mtu, lakini anapovuka mipaka basi unaona kabisa hapa, kwa nini mama anafanya hivi? Yaani kwa nini mama anaingilia vitu ambavyo havimuhusu? Binafsi mimi sikupata kujua sasa kwamba ni vitu gani ambavyo Tanasha alikuwa anaingiliwa na mama Diamond, ni vitu gani ambavyo Tanasha alikuwa anakerwa na mama Diamond, kwa sababu yeye anasema kwamba kuna mipaka fulani ambazo mama Diamond alikuwa anavuka na Diamond alikuwa anakaa kimya, au sio? Mama Diamond alikuwa anavuka na Diamond anakaa kimya, na kama tunavyojua kwamba mtoto hakui kwa mama bwana, au sio? Yani hata siku moja hauwezi ukamkoromea mama yako bwana kwamba mama ni bwana sija no, hapana. Yani mtoto waga hakui kwa mama. Kwa hiyo mimi naweza nikasema Diamond maybe alikuwa sawa kumwacha tu mama yake afanye kile kitu ambacho yeye anakipenda, kwa sababu tunajua mama Diamond pamoja na mtoto wake Diamond wametokea wapi, au sio? Ya, tunajua hilo, na kila siku Diamond waga anatujuza kwamba yeye pamoja na mama yake wapi walipotokea. Kwa hiyo ni wajibu wa mama kuhakikisha kwamba Diamond anadate na mwanamke sahihi. Diamond kwenye mapenzi yake yupo sawa. Diamond kwenye mapenzi yake kuna nini kimepungua, kuna nini kimeongezeka. Ni wajibu wa mama, lakini Tanasha Donna Oketch aliona kwamba mama Diamond anavuka mipaka sasa, au sio? Ni wajibu wake sawa, lakini alivuka mipaka. Maana yake sasa akawa anaingilia mpaka vitu vya ndani ambavyo havimuhusu. Ni mambo ni mengi kweli ambayo Tanasha Donna Oketch kayaongea, lakini yote na yote ndo hivyo katujuza kwamba mama Diamond alikuwa anavuka mipaka, au sio? Alikuwa anavuka mipaka na kuingilia vitu ambavyo sio vizuri kuviingilia kwenye mapenzi. Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo kwamba mama Diamond bwana, ni kipi ambacho unahisi alimfanyia Tanasha mpaka Tanasha Donna Oketch akaona kwamba hapa mbona kama mama Diamond anaenda kuvuka mipaka. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.